Haleluya. Kwa majina naitwa Mtumishi Edward Vitalis Kisu, ni mtumishi wa Mungu aliye hai katika Kristo Yesu Bwana. Na kuna mambo ambayo Mungu amenishirikisha kwa ajili ya kuzungumza na taifa na kwa ajili ya kuzungumza na dunia au ulimwengu kwa ujumla. Nami nimeona ni vema kuachilia ujumbe huu kwa ulimwengu ili tufahamu na kujua yale ambayo Mungu anataka kuyaleta kwa sababu ya dhambi na maovu yanayoendelea katika dunia hii na katika nchi zetu na katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu amesema na mimi, na mimi leo nimeona kukuletea taarifa hii kutoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nami naomba unitegee sikio lako unisikilize. Kwanza tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 27 mpaka mstari wa 30. Nitasoma kama jinsi Bwana atakavyoniongoza. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia yote au dunia nzima. Nayo ikatukia katika siku za Klaudia, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Nitakwenda kusoma Biblia ya Kiingereza ya toleo la King James. Nitakwenda kusoma Biblia ya Kiingereza toleo la King James, maana kuna wengine Kiswahili kidogo kinawapiga chenga. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambao ni Act chapter number 11 verse number 27 to 30. The word of God says, "And in these days prophets came from Jerusalem to Antioch. Then one of them, named Agabus, stood up and showed by the Spirit that there was going to be a great famine throughout all the world, which also happened in the days of Claudius and Caesar." Verse number 29. Then the disciples, each according to his ability, determined to send relief to the brethren dwelling in Judah. This they also did, and sent it to the elders by the hands of Barnabas and Saul. Neno la Mungu linasema kwamba na siku hizo manabii kadha wa kadha waliteremka kutoka Yerusalemu na kwenda Antiokia. Na walipofika huko, kuna nabii mmoja jina lake anaitwa Agabo. Yeye kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaanza kutabiri kwamba kutatokea njaa. Na neno la Mungu linasema kwamba njaa hii ilitokea, lakini si kwa mara moja. Yaani unabii ulikaa kwa muda mrefu sana ndipo ukatokea. Ndivyo neno linavyosema katika kitabu cha hii Matendo ya Mitume 11. Kwenye mstari wa 30 inasema unabii huu ulitokea katika kipindi cha Klaudia. Ni miaka mingi sana imepita. Lakini mimi leo ninaleta unabii huu ambao Mungu amesema na mimi. Nimeona nikutangulizie neno la Mungu kwa sababu ili neno la Mungu linafanana na neno la Mungu lililonijia.
Kwa kiasi fulani. Basi unabii wangu unasema hivi: neno la Mungu ndilo lililonijia ama lilinijia katika mwaka wa 2020 tarehe ya 19 ya mwezi wa 8 kusema ifikapo mwaka 2025 na mwaka 2026 kutatokea njaa na tetemeko. Hili neno la Matendo ya Mitume 11 limefanana na unabii huu, au unabii huu ambao Agabo alitabiri umefanana na unabii ule ambao Mungu alisema na mimi katika mwaka huo na mwezi huo. Agabo alitabiri kwa habari ya njaa inayokuja katika dunia nzima, na mimi sitabiri, bali ninasema Mungu amesema kwamba njaa inakuja katika dunia yote na tetemeko. Kwa hiyo sijui kama hiyo njaa itatokea nchi ngapi, lakini najua njaa inakuja katika dunia katika mwaka 2025 na mwaka 2026. Hilo ndilo neno la Bwana alilosema na nia na madhumuni ya Bwana kutoa ujumbe huu kwa ulimwengu ni kwa sababu Bwana anataka watu watubu. Dhambi zimekuwa nyingi katika ulimwengu, maovu yamekuwa mengi, uchafu umekuwa mwingi, na Bwana hapendezwi na mambo haya. Hivyo nia na madhumuni ya kusema haya ni kuomba na kusimama kama kanisa la Mungu. Maana Kristo Yesu alisema wakati anaondoka, kanisa langu nimelijenga juu ya mwamba, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kanisa ndilo lenye mamlaka ya kuamua nini kiwe na nini kisiwe. Kanisa ndilo linaloweza kupiga goti na kuvaa magunia kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo haya yasipate kutokea. Ujumbe huu ufike Tanzania, Kenya, Uganda na dunia kwa ujumla, ili watu wote wanaopenda maisha yetu yaongozwe na Mungu tuingie katika toba na maombi ya kuombea dunia na makanisa yaliyoko dunia nzima na watakatifu wote wapate kutambua na kuomba katika haya ili yasiweze kutokea. Wengi wasiojua neno la Mungu wanafikiri kwamba kila unabii unaotolewa ni lazima utimie. Unabii mwingine hautimii kwa sababu za Mungu, kwa sababu Mungu haji kwa ajili ya kuangamiza watu, wala Mungu hayupo kwa ajili ya kuwaumiza watu, bali Mungu yupo kwa ajili, akiona dhambi, uovu ama uchafu unafanyika, asipopendezwa, anamtuma nabii, anamtuma mtu yeyote, mchungaji, mwinjilisti. Lakini watumishi wa Mungu wale ambao wameitwa na Mungu huwatuma hao na kusema na sisi, na tukikubali na kutii, basi Mungu haleti mabaya, Mungu anaondoa mabaya. Lakini kama tutakaidi na kuweka shingo zetu kuwa ngumu, basi mabaya yatakuja bila shaka. Namkumbuka Yona alitumwa Ninawi kwenda kuhubiri na kwenda kutabiri kwa ajili ya ule mji, kwa sababu walitenda dhambi nyingi. Lakini Mungu akamwambia Yona, nenda katabiri juu ya jiji lile kubwa Ninawi, ukawaambie Ninawi baada ya siku 40 Mungu atakuangamiza. Lakini Ninawi, mfalme aliyekuwa Ninawi na watu wake wote pamoja na kuku na wanyama wote waliingia katika kufunga na toba ya siku 3. Na bila shaka Mungu aligairi mabaya yale, hakuangamiza Ninawi. Lakini nabii Yona alikasirika kwa sababu alijua kwamba unabii huu usipotimia itakuwa hatari, kwa sababu watu wameniona nikitabiri ya kwamba hili na hili na hili litatokea, afu halijatokea. Yona akakasirika, akaenda pembezoni mwa bahari, akakaa huko, akajificha akilalamika na kumkasirikia Mungu kwamba Mungu hakuangamiza Ninawi, mimi nitaonekana kuwa nabii wa uongo. Alipokuwa pale jua linampiga kali sana, Mungu akaotesha mtango ukamtengenezea kivuli. Lakini baada ya hapo Mungu akaandaa tena buu kwa sababu zake mwenyewe. Lile buu likatafuna ule mtango chini, ule mtango ukakauka. Yona akakasirika sana, akasema, Mungu bora uniue, kwa sababu nimeenda Ninawi kutabiri, lakini unabii haujatokea, umegairi mabaya. Lakini pia nimekuja hapa nimekaa chini ya mtango, lakini pia mtango huu umeliwa na bua, na tazama ninapigwa na jua kali.
Lakini Mungu akamwambia Yona kwa sauti. Neno la Bwana likamjia Yona kusema, je, haikuwa vema mimi kuhurumia Ninawi, mji ule mkuu, na watu wake wanaokaa ndani yake, na watoto wachanga na wanyama wasiokuwa na hatia? Lakini wewe je, unahurumia mtango huu ambao haujaukuza wala haujaufanyia jambo lolote wala haujaumwagilia maji, lakini umeota kwa siku moja? Kwa hiyo Mungu anagairi mabaya ambayo ameyatoa kwa kinywa cha nabii. Nabii ni kinywa cha Mungu. Ni lazima tuelewe na kufahamu. Ni lazima tuombe. Ni lazima tuache mabaya na dhambi. Kuna mambo mengi sana nitayaleta ambayo tayari nimekwisha kuyaandika ambayo Mungu amesema na mimi. Naomba ufuatilie moja baada ya jingine, maana huu ni unabii ambao Mungu amesema na mimi kwa sauti, sio ndoto wala sio maono wala sio njozi. Kwa ni lazima tuelewe na kufahamu kwamba Mungu anataka tuache maovu. Mungu anataka tuache dhambi. Mungu anataka tuombe. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa msamaha siku zote. Si lazima mtu akitabiri itokee. Kama mmeingia katika toba ya kweli, Mungu anagairi na kusamehe. Mbarikiwe nyote mliotega masikio yenu na kunisikiliza.